Habari za leo tena, ndio msaji wetu wa SP0 TV. Natumaini wewe ni mzima wa afya. Tunakuletea habari za mchana wa leo tarehe 4 mwezi wa 7 2025, ambayo inazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tungekuomba kitu kikubwa, usikose kusubscribe kwa channel yetu au kusabone ama kujiabone ili usikuwe nakosa habari zinazozidi kuendelea katika maeneo yote ya tarafa ya Kongo. Kwa hivyo habari kuu ya mchana wa leo inaletwa na mwanadada wetu Justine Amnazo aliyopo kwenye uwanja wa kivita hapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo msikilizaji wetu, kabla ya yote tungekuomba tu usubscribe ama ujiabone ili uwe napata habari moja kwa moja zinakuwa zikufikia kwa muda muhafaka kabisa. Asante dada, tuko pamoja. Hebu tunakusikiliza.
Jambo, natumai mzima wa afya. Karibu katika Dira za Leo, tukiwa juu tunakutangazia toka mashariki mwa DRC, jimboni Kivu Kusini. Tuanze habari hizi na huko Uvira. Gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi atangaza kuanzishwa kwa operesheni za kuorozesha wanajeshi wa FARDC na wazalendo popote jimboni humo. Katika uadhimisho wa miaka 65 ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, gavana wa mkoa wa South Kivu Profesa Jean-Jacques Purusi ametangaza operesheni muhimu ya kuwatambua wanajeshi wote wa jeshi la taifa la FARDC pamoja na wapiganaji wa vuguvugu la wazalendo katika mkoa mzima. Lengo la mpango huu ni kusafisha safu ya jeshi la taifa na kuimarisha usalama wa vikosi vya ulinzi vya ndani dhidi ya aina yoyote ya upelelezi au uingiliaji kati wa kisiri. Tumekuwa na visa vya usaliti wakati wa kuanguka kwa baadhi ya maeneo ya Kivu Kusini, kulingana na kurudi nyuma kwa kile kilichoelezwa kuwa ni sababu za kimkakati bila maelezo ya kutosha. Waasi wa M23 hawakuwa na nguvu kuliko sisi, amelalamika gavana, akieleza lawama kwa mapungufu ya ndani yaliyoruhusu adui kusonga mbele. Kwa mujibu wa gavana Purusi, operesheni hii itasaidia kusafisha na kufichua wanajeshi hewa na kuhakikisha kuwa wanajeshi waaminifu na wanaotii sheria wanapenda uangalizi wa karibu. Alitangaza kuwa baada ya utambuzi huo wataendelea na zoezi la kufungwa na kutiwa alama kwa vikosi vyote vilivyojipanga kwa ajili ya kutetea taifa, ikiwemo pia wajitoleao wa ulinzi wa taifa wazalendo. Mbali na masuala ya usalama, operesheni hii inalenga pia kuimarisha usimamizi wa vifaa na fedha. Hii itasaidia kuhakikisha uwazi katika matumizi ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya operesheni na kuhakikisha kuwa wanajeshi wetu wanapata huduma nzuri, chakula bora, mavazi ya heshima na mazingira ya kazi yanayokabiliwa, alieleza Gavana Jean-Jacques Purusi. Timu inayosimamia operesheni hii imetuma kutoka Kinshasa tayari imewasili Uvira na imeanza hatua za awali za utekelezaji wa kazi hiyo moja kwa moja kwenye maeneo husika. Goma. Wanaume wengi wameshikwa na M23 ili kuingizwa jeshini huko Goma. Tukio hilo limeripotiwa siku ya Alhamisi Julai 3 katika soko la Kituku mjini Goma. Kwa mujibu wa mashuhuda mbalimbali toka eneo hilo ni kwamba utekaji huu ambao umeendeshwa mchana kweupe umeibua wasiwasi kubwa miongoni mwa wakaaji. Kwa mujibu wa vyanzo vyenye kuaminika ni kwamba kamata kamata hiyo inalenga kuimarisha vikosi vyao ili kujaza nafasi zitakazoachwa na jeshi la Rwanda, na wanaume hao wanapelekwa kwenye vituo vya mafunzo ya kijeshi huko. Habari hii ambayo bado kuthibitishwa na vyanzo rasmi vya waasi wao inathibitisha na kuleta hofu ya kuwepo kwa mkakati wa kuandikisha watu kwa nguvu, jambo ambalo kundi la M23 linadai kutekeleza kwa wiki kadhaa sasa katika mashariki mwa DRC. Katika tamko lililotolewa siku ya Jumatano tarehe 2 Julai, Bi Chantal Chambu, waziri wa haki za binadamu, alilaani vikali mfululizo huu wa uandikishaji wa kulazimishwa. Alitaja vitendo hivyo kuwa ni uvunjaji wa wazi wa haki za binadamu na kutoa wito kwa vijana wote kurejeshwa mara moja kwenye familia zao. Vitendo hivi ni tishio kubwa kwa haki za binadamu na kwa utulivu wa kanda. Tunaiomba ofisi ya barabara ya haki za binadamu na Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa dharura kuhusu matukio haya yaliyoripotiwa, alisema waziri huyo. Matukio haya ya kukamatwa kwa nguvu yametokeza katika kipindi kigumu, wakati ambapo jeshi la DRC na makundi ya waasi wanapambana mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Kivu Kaskazini na Kusini na hata pia jiji la Goma. Hofu imetanda mitaani, hasa katika maeneo ya umma kama vile soko na kadhalika. DRC. Licha ya mkataba wa amani uliotiwa saini hivi karibuni na Kinshasa chini ya usimamizi wa Washington, Rwanda na M23 AFC wanaendelea kutawala maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususani miji miwili ya kimkakati ikiwemo Goma na Bukavu ambayo sasa imo mikononi mwao. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha nia za Rwanda ambazo zinakwenda kinyume na makubaliano yaliyotiwa saini mwezi uliopita. Kinyume na makubaliano ya amani kati ya Rwanda na DRC yaliyosainiwa Ijumaa iliyopita, waasi wa M23 AFC wanaosaidiwa na Kigali bado hawajaonyesha nia ya kuondoka katika ardhi ya Kongo, kwa mujibu wa ripoti mpya ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyowekwa wazi Jumatano Julai 2, ni kwamba lengo kuu la nchi ya Rwanda ni kuchukua udhibiti kamili wa biashara ya rasilimali katika eneo hilo. Ripoti hiyo inaongeza kuwa Rais wa Rwanda Paul Kagame ana mipango mingine kuhusu eneo hili kubwa lililotwaliwa katika miezi ya hivi karibuni kwa msaada wa waasi wa M23, licha ya kuwa Rwanda iliahidi kuondoa vikosi vyake mashariki mwa Kongo ndani ya kipindi cha miezi 3 katika mkataba wa amani. Vyanzo vya ndani vya jeshi la Rwanda na serikali ya Rwanda vinaeleza kuwa lengo kuu la Kigali ni kuchukua udhibiti wa ardhi na rasilimali za asili za Kongo, inasema ripoti ya kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kuwa Rwanda na M23 wanajenga kwa kasi mfumo wa utawala sambamba mashariki mwa Kongo katika miji mikuu ya mikoa iliyotekwa kama vile Goma na Bukavu. Si tu nyadhifa muhimu kama gavana wa mkoa na meya mikononi mwao vikosi vya M23, bali pia polisi, sekta ya madini, foroja na idara za uhimizaji sasa zimo chini ya udhibiti wa M23. Mpango huu unaonyesha nia thabiti ya udikteta Kagame ambaye analenga si kingine bali ni udhibiti sehemu ya mashariki mwa DRC yenye utajiri mkubwa wa ardhi, mali chini ya ardhi. Elimu. Zaidi ya wanafunzi 616 wa mwaka wa mwisho wa primeri walifeli mitihani huko katika kitengo cha Walikale ya tatu kutokana na ukosefu wa usalama. Habari hii imetolewa na mkurugenzi wa kitengo hiki cha mkoa Alhamisi Julai 3 mwaka tulimo. Kulingana na wenzetu wa Actualite.cd, wanafunzi wa mwaka wa mwisho wa shule ya msingi walimaliza mitihani ya kitaifa kwa kumaliza elimu ya msingi ENAFEP Jumatano Julai 2 mwaka tulimo kote nchini DRC. Mitihani hii pia ilisimamiwa katika jimbo la elimu la Kivu Kaskazini ya tatu ambalo linajumuisha maeneo Masisi na Walikale, lakini kwa bahati mbaya, chanzo chetu kinaongeza wanafunzi wasiopungua 665 walikosa mitihani yao kutokana na kuyumba kwa usalama katika tarafa ya elimu ya jimbo la Walikale ya tatu. Mkurugenzi wa tarafa hili la mkoa ambaye alisikilizwa na wenzetu wa Actualite.cd alionyesha kuwa vituo 9 vya mitihani vilipashwa kuchukua wahitimu 3165 wa toleo hili, lakini 2500 pekee ndio wamejitokeza. Michelle Buingo ameripoti kwamba kukosekana huko ni matokeo ya kulazimishwa kwa familia kadhaa ambazo zilikimbia ukosefu Wa usalama na watoto wao ambao wengi wao wako msituni. Hali hii ambayo inasikitisha, watoto hao walikimbia na wazazi wao ni lazima wasubiri toleo lijalo kumaliza darasa la sita na kutarajia kuingia darasa la saba, isipokuwa wameonekana kupoteza mwaka huu wa masomo, lakini pia isipokuwa wamejihifadhi katika maeneo yenye amani. Lakini kwa bahati mbaya wengi wao wako msituni, alisema mamlaka hii ya elimu. Kwa ufupi, katika eneo lote la Walikale, jaribio hili lilifanyika hata katika maeneo ya usalama ambayo hayajaimarika kama vile Buleuza, Kashebere na Kibati. Afya. Kesi 1422 za kipindupindu tayari zimedhibitiwa Uvira na uwanda wa Ruzizi, huku watu 7500 wakipata huduma ya wagonjwa wa nchee wakiwemo 700 wa kulazwa hospitalini na MSF. Taarifa hii imejumuishwa katika ripoti yake kuhusu hali ya matibabu ya kibinadamu katika mkoa wa Kivu Kusini na Maniema. Habari hii imetolewa wakati wa mkutano na waandishi wa habari mnamo Alhamisi Julai 3 mwaka tulimo. Ripoti hii inabainisha kuwa visa 600 vya unyanyasaji wa kijinsia vimerekodiwa na kudhibitiwa Uvira na Kamanyola katika muda wa miezi miwili pekee. Hii inaonyesha udhaifu wa waathiriwa. Maeneo haya yamekumbwa na ukosefu wa usalama unaodhihirishwa na uporaji, kupoteza kazi, uharibifu wa vituo vya matibabu na ukosefu wa usambazaji wa vifaa vya matibabu. Kinachoongezeka kwa hali hiyo ni mgogoro kuu ni uzito wa vikwazo vya kibajeti ambavyo vinapunguza zaidi uwezo wa kukabiliana na misaada ya kibinadamu. Ikumbukwe kuwa ili kuboresha upatikanaji wa maji ya kunywa na kuzuia magonjwa yanayotokana na maji machafu, MSF imeanzisha maeneo 500 ya kuweka klorini katika maji ili kusaidia Regideso. Habari za kijamii. Makamu wa gavana na gavana kaimu wa jimbo la Kivu Kusini chini ya AFC M23 amezindua kazi ya usafi wa mazingira katika maeneo kadhaa yanayokaliwa na AFC M23. Kazi hii iliyoanzishwa mwishoni mwa juma lililopita inalenga maendeleo ya jimbo hili kwa mujibu wa Dunia Masumbuko Bwenge Dux, naibu gavana. Kila kitu kimo katika taarifa iliyotolewa kwa umma na kusomwa na mwanaripota wa Kivu Leo 24. Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa ni ukarabati wa mtaro katika eneo la Depoto katika manispaa ya Kadutu, usafirishaji wa mtoza ushuru wa kaya kutoka uwanja wa Uhuru hadi gereza kuu la Bukavu katika manispaa ya Ibanda na vinginevyo, ikifanyiwa na ofisi ya barabara na mifereji ya maji kwa msaada wa kifedha kutoka gavana na washirika wake. Kazi hii ni sehemu ya maendeleo ya mkoa wa Kivu Kusini. Kazi hii inahusisha kukarabati barabara katika nafasi ya kijeshi ya 33 kwenye lango la Aveni Kindu na ukarabati wa upili unaounganisha Aveni Kindu hadi barabara ya Route d'Uvira. Kazi zote hizo zitafadhiliwa na wakazi wa eneo hilo. Kulingana na Lawrence Kanyuka, mkuu wa idara ya mawasiliano na msemaji wa AFC M23, mamlaka ya mijini na maafisa wa ngazi za chini wanaalikwa kuchukua umiliki wa kazi hii kwa umakini. Kwa upande wake, Dunia Masumbuko Bwenge Dux ana imani kuwa kazi hii itakamilika haraka bila ya kuwepo kwa hali yoyote isiyotarajiwa. Hivyo basi, wito kwa watu wa Bukavu kuwa na subira. Kwa ufupi, alitangaza kuzindua kazi zingine za ujenzi wa maeneo ya kuegesha magari ya umma katika jiji la Bukavu kwa lengo la kupunguza msongamano kwenye mishipa mikubwa na kuboresha mtiririko wa magari. Afya. Watoto wengi walio chini ya umri wa miaka 5, wazee na wale ambao hawazingatii hatua za kuzuia kipindupindu ndio walio hatarini zaidi katika maeneo kadhaa ya DRC. Taarifa hiyo imetolewa na Shirika la Afya Ulimwenguni OMS katika memo iliyotangazwa kwa umma na kusomwa na mwanaripota wa Kivu Leo 24 Julai 3 mwaka tulimo. Kipindupindu kinazidi kuleta wasiwasi nchini DRC. Katika maeneo mengi ya nchi, ugonjwa huu Huambukizwa kwa kutumia maji au chakula kilicho na bakteria ya kipindupindu. Dalili huonekana kati ya saa 2 ama siku 5 baada ya kuambukizwa. Hali hii husababisha vifo kadhaa na visa vya uchafuzi katika maeneo kadhaa ya kiafya. Vyanzo kadhaa vinaonyesha kuwa ukosefu wa maji safi ya kunywa na vifaa vya usafi wa mazingira ni moja ya sababu kuu za milipuko ya kipindupindu. Hata hivyo, watu wanaopatwa na kipindupindu kikali hukumbwa na upungufu wa maji mwilini na kufa baada ya saa chache ikiwa hawakutibiwa. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, njia bora ya kupunguza hatari ya kuambukizwa kipindupindu ni kunawa mikono kwa sabuni na kuhifadhi chakula na maji ya kunywa kwa salama. Waliongeza kuwa kipindupindu bado ni ugonjwa ambao ni rahisi kutibiwa na kuzuiwa. Katika kituo na kuambukizwa, mtu lazima atafute huduma za matibabu zinazofaa haraka iwezekanavyo ili kuzuia hali mbaya zaidi. Mbali na kampeni ya uhamasishaji, OMS na mashirika mengine kadhaa yanaendelea kuongeza vikao vya uhamasishaji ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu nchini DRC. Habari za kijamii. Serikali ya mkoa wa Kivu Kusini chini ya bendera ya AFC M23 imepiga marufuku ujenzi au ugawanyiko kwenye tovuti ya Elakate iliyoko katika manispa ya Ibanda mjini Bukavu. Taarifa hiyo yote iko katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa kwa umma na kusomwa na mwanaripota wa Kivu Leo 24 Julai 3, 2025. Katika taarifa hii kwa vyombo vya habari, naibu gavana na gavana wa muda wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 Dunia Masumbuko Bwenge Duksa amesisitiza kuwa yeyote atakayefanya ujenzi au ugawaji wa eneo hili atawajibishwa kwa matendo yake. Hii ni kupunguza ujenzi kwenye tovuti zinazoonekana kuwa hazifai kwa ujenzi na uharibifu wote unaohusiana katika jiji la Bukavu. Aliongeza kuwa wanaokeuka sheria wataadhibiwa kwa kiwango kamili cha sheria. Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo